Hao watu hakuna vile mimi Kennedy Songa Songa niko na 29 years sahi. Alafu ulikuwa unapigania mtu ako na 8 years, akisapata wengine bado wanasema kwani kati ya mtu ako na 29 years na mtu ako na 80 something years, nani ako na future? Hati mtu anasema 80 something years mtu ako na future, future gani?
Watoto wetu generation itakuwa aje?
Saa hii
Na yeye analamba buffalo huko.
ni ukweli kidogo.
Anakula buffalo huko.
Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi. Hii vita tunapigania hii Kenya yetu.
Usiku bine dongna mi kong'o ni kik iwach
Hakuna watu Gachagua amelipa. Kama Gachagua analipa watu, hata wewe pia ulipe upate pesa. Kwani hii maandamano ya leo kuna mtu alikuwa analipo? Tulikuwa tunapigania, tunajua yeye akipata anaweza kutusaidia. Alienda kwa Ruto kama tujui. Anakula peke yake. Kuna mtu wa Jacaranda hapa anakula na yeye.
Mi nakula na yeye.
Kuna wale wachache wachache
Hakuna,
Mi nakula na
hapa.
hakuna.
yeye.
Nataka kumwambia watu hivi. Enough is enough. Na nilisikia kuna senator sijui Mkale sijui ni MP anasema anataka kutoa wale watu wakuje wadili na watu Nairobi. Kemgate, sijui Kemgate. Let me tell you one thing. Usiwahi toa Mkale ajui hata Nairobi iko aje. Umlete hapa Nairobi.
Wameanza na wajui hapa, wajui kukatakata huko, wajui.
Sikudanganyi ndugu yangu. Kama unajua the reason why Samoei Tour resists for so long. Because Samoei Tour alikuwa anajua terrain ya kingdom yake. Alikuwa anajua vile hiyo village inakaa. Unaletwa Nairobi, Nairobi unasikianga tu kwa news. Alafu utawachwa pale CBD. Ile mbio itakupeleka Muthurwa wa ndugu yangu. Hautaamini. Utastuka umekuja hapa na umefika Jacaranda. Na umekuja ufike kwa mkono yetu. Ndugu yangu, na umeshatupea kiboko pale. Utaingia Soweto mbio ingine hujawahi ona. Wewe kaa kwenu. Tunakupigania wewe pia. Wewe kama baba ya mtu anakuleta kama guni. Ukuje uchape watu. Na unachapa wale watu innocent. Mimi nasema hivi.
Time tu.
Ndugu yangu, wewe unaweza ongea kama Judas Iscariot. Wale betri tuko naye kwa hii dunia ni wangapi? Kusema tu kweli. Betri ya kwanza alikuwa kwa Biblia, anaitwa Judas Iscariot. Hakuna mtu anaweza zaa mtoto yake na name Judas Iscariot. Nimeshapata mtu anaitwa Judas Iscariot because alikuwa mtu mbaya. Second, ni kitu Baba Raila Amolo Odinga ametufanyia. Bwana, hiyo tuko na yeye mbele ya Mungu.
Hakuna.
Hatuwezi pigania mtu.
Mungu akutambui.
Wewe, you know nothing about politics.
Mungu akutambui bwana.
Enda huko.
Wachana Raila bwana.
Unaongea nini?
Wachana Raila.
Kwani baba yako?
Wachana Raila.
Who are you?
Wachana Raila. Wachana Raila.
Nataka kumwambia watu hivi.
Wachana Raila.
Nikimalizia nasema hivi.
Hiyo hatukojowi.
Umejua unapiga kelele na hata kura upigangi. Utapelekwa nyumbani. Na hiyo nataka kumwambia Ruto. Mr. Speaker, mimi naomba maombi yangu ya mwisho. Ruto asifukuse Raila kwa hii broad base. Wakae mpaka 2027. Lakini hao watu baba wataenda nyumbani. Hata weke Raila running mate yake ni nyumbani. Aweke asimame president ni nyumbani. Na hizi kura zenu zote wataenda naye nyumbani, na Ruto ni one term. Upende usipende anaenda nyumbani.